Coach, habari, and welcome to the press conference. Top of the table with 9 points, and tomorrow is derby day. What is your tactical comment?
Asante. Thank you very much. I think that the league has been very good, and I appreciate the fact that a match of this sort, there's a lot of media people to come and then cover the pre-match conference. And I think that is good for women football in Tanzania, what I've seen so far. And coming to the game, I think it doesn't matter the situation on the ground now. We are leading on the table, and Yanga is also struggling to catch up. But that notwithstanding, I think that it's going to be a very interesting game because Simba Queens are not going to leave any stone unturned. They are focused and looking forward, just as Yanga is also much ready to give us a good game.
Swali kwa kocha. Kuzungumzia mchezo wa kesho, jinsi ambavyo utakavyokuwa, lakini pia akizungumzia namna ambavyo attendance ya media ilivyojitokeza, akisema ni kitu kizuri kwa mpira wa Tanzania, lakini akaugusia sasa mchezo wenyewe wa hiyo kesho kwa namna ambavyo utakavyokuwa na ugumu wake, lakini nini ambacho wanakwenda kukifanya. Swali kwake. Yes.
Coach, congratulations.
Name and the media, please.
My name is Florence Renatus from Office Sports Media. Congratulations for your preparation. Yanga Princess, right now they have a very beautiful team. What do you think will be the biggest challenge to you when you're going to face Yanga Princess tomorrow?
Well, the first and foremost challenge is the fact that it's a local derby. These are the two clubs that always want to have the bragging rights. So that is the first one. And in as much as they are not looking back, they are also coming all out. And then I know the fans are also coming to cheer their teams. And for me, I think that we have also put in place what it takes to win the game, in as much as they have also prepared for the game. So we are focused, and we have our tactical ploy in mind until the kickoff time.
Another question?
Yes, my name is Jawad from Ayoma Media. Coach, this is more than a big match because it's a derby and coming earlier in the women football. Do you think you are prepared enough toward this game because coming earlier?
Prepared enough?
Yeah. You think you are good enough to face Young Africans, Yanga Princess?
Oh, why not? We are much prepared. That's what I said earlier on. We are not looking any stone unturned. We are not looking back. And I know my players are poised for the game. They want to appease their fans. They want to make themselves proud. And I have also come, this is my first game to play against Yanga, because the first one, the Shield Cup, I was not on the technical bench, though I was behind the perimeter. I am now going to have a feel of the game itself. So psychologically, I am also mentally prepared for the game in as much as my players. So I think that I respect our opponent very well, and it's going to be a very good game.
My name is Hassan Hamza from Kawari Media. Coach, there are any player missing tomorrow? There are any player missing tomorrow?
Yeah.
There are any player missing tomorrow?
Promise. Missing.
Missing.
My mission.
Missing any players?
All the players are set. I think that all the players are ready and they are match fit and they are match ready for the game. I don't have any serious injury concern. The players I need them for the game are all ready.
Another question? Another question? Another question to Coach Basigi. Shiko? No. Thanks, coach. Exchange position. Exchange position. Ukiwa kwenye hizi timu tofauti, ukiwa Simba, ukiwa Yanga, na sasa upo tena Simba. Mnauendeaje mchezo wa kesho ukiwa unawakilisha Simba?
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima. Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari kwa mchezo. Tunafahamu tunaelekea katika mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa na sio mchezo rahisi. Na pia tunafahamu Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na tunafahamu uwezo wao. Lakini sisi kama wachezaji tutaenda kwa kuwaheshimu katika mchezo huo. Tutafuata maelekezo ya walimu kwa maana walimu wameshamaliza kwa upande wao. Tutacheza kwa nidhamu ya hali ya juu na kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Mchezo wa kesho watawaheshimu wapinzani katika mchezo ambao wanawafahamu wapinzani wao kwa namna ambavyo walivyo wagumu. Maswali kwa Amina?
Nyinyi kama wachezaji kiujumla mnaongea nini kuelekea mchezo wenu wa kesho? Maanake kwenye Ngao ya Jamii mmepoteza dhidi ya wapinzani ambao mnaenda kukutana nao kesho.
Tukiwa kama wachezaji muda wote tunaongea, tunahamasishana kutokana na kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi huu na anafahamu kuwa mechi hii mechi ni kubwa, mechi ina umuhimu na ni dabi. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunahamasishana kwamba kila mchezaji anatakiwa kujitoa, kupambana, kuhakikisha hatuwezi kupoteza tena huu mchezo kwa mara nyingine, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwini hii mechi. Ni mechi muhimu kwetu.
Swali lingine, nataka swali mpya. Na dada mnaniangusha. Hii ni ligi ya wanawake, nitegemea mifano mingi sana kwa wanawake. Msiniangushe wanawake.
Latifa wewe.
Nani?
Latifa.
Latifa. Haya, twende hapo. Morris.
Okay. Sawa. Mmekuwa na mwendelezo mzuri kwenye matokeo ya ligi msimu huu. Pengine kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mnaenda na pressure kiasi gani kwenye kuendeleza pale ambapo mmeishia?
Natumaini makocha wamefanya kazi yao, wamesahihisha yale makosa ambayo yalikuwa yanatoka katika mechi zilizopita, na kwa upande wetu sisi tunaenda tukiwa na nidhamu ya hali ya juu ya mchezo, tukijua kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu, tunahitaji matokeo.
Witness.
Mimi hongereni kwa maandalizi yenu. Na kesho mnaenda kukutana na Yanga Princess. Michezo mitatu hawajafanikiwa kushinda mchezo wote zaidi ya sare. Nyinyi michezo mitatu mmefanikiwa kushinda michezo yote. Pengine kesho mipango yao inaweza ikawa kupata alama tatu kupitia nyinyi. Ni ugumu kiasi gani ambao mnaenda kukutana nao kesho na ugumu kiasi gani ambao mnautegemea kupata kutoka kwa Yanga Princess ambayo inahitaji kupata alama tatu kupitia Simba Queens?
Na imani kwa upande wao wamejiandaa vizuri, kwa sababu na wao pia wanafahamu kwamba wanaenda kucheza mechi ambayo ina ugumu mbele yao. Na upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tunatumaini kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu kama wao wanavyofikiria. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna ugumu, kwa kuwa kila mmoja anajua amejiandaa ipasavyo.
Swali mawili ya mwisho kwa Amina. Swali mawili ya mwisho.
Amina, kama kesho utapata bahati ya kuanza ama ya kucheza katika mchezo huo, nini unawahakikishia wana Lunyasi na una nini cha kuwaambia, kwa sababu mnakwenda kutumia uwanja ambao uko karibu pale mjini?
Kuambia
Wana Simba kama mashabiki wa soka.
Kwa upande wa mashabiki tunaomba tu wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yao. Tunaelekea kucheza dabi, ni mechi kubwa. Uwepo wao kwetu sisi itakuwa inaleta chachu ya kuja kufanya vizuri, waje kushuhudia mpira mzuri, kwa maana ni timu mbili kubwa zinakutana. Tunaahidi ushindi, tunaahidi kupambana, tunaahidi kucheza kwa umoja kuhakikisha tunarudisha heshima tena Simba Queens.
Moja la mwisho.
Swali langu la mwisho kwenu hapo, umezungumzia kwamba kesho mna uhakika kwamba mnaenda kupata ushindi. Pengine kama mimi natamani kusikia ni kitu gani cha muhimu, ni silaha gani kubwa ambayo Simba Queens mmeiandaa kesho dhidi ya Yanga Princess ambayo itawezesha nyie kuweza kupata ushindi?
Hapana, sijasema tuna uhakika wa kupata ushindi, ila tunaenda kupambana, kucheza kwa nidhamu ya hali juu kuhakikisha tunapata ushindi, ila sio uhakika.
Kwa maana ile ile anayosema wanamheshimu mpinzani. Asante Amina. Thanks coach.